Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Mbarak Hassan Haji, meneja wa kitengo cha uhusiano ZURA. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu, naomba kuchukua fursa hii kutoa taarifa kwa umma juu ya bei za mafuta kwa mwezi Agosti 2024. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA inatangaza bei za mafuta kwa mwezi Agosti 2024 zitakazoanza kutumika rasmi kesho siku ya Ijumaa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mamlaka inapanga bei hizi kwa kuzingatia vigezo tofauti ikiwemo kuangalia Platts quotations ama mabadiliko ya bei hizi za mafuta katika soko la dunia. Pia huwa tunaangalia gharama za mafuta haya yanapoingizwa kwenye bandari ya Dar es Salaam pamoja na Tanga. Tunaangalia gharama za kubadilisha fedha za kigeni kwa shilingi za Kitanzania ambazo fedha za kigeni ndizo zitumika kununulia mafuta haya. Lakini pia huwa tunaangalia kodi na tozo za serikali. Halikadhalika tunaangalia kiwango cha faida kwa uuzaji wa jumla na rejareja. Baada ya kuangalia vigezo hivi ndipo tunapopanga bei za mafuta. Na kwa mwezi Agosti bei za mafuta zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa upande wa petroli, bei kwa mwezi Julai ilikuwa shilingi 3085. Kwa mwezi Agosti bei itakuwa shilingi 3062, imepungua kwa shilingi 23 sawa na asilimia 0.75. Lakini kwa upande wa mafuta ya dizeli kwa mwezi Julai bei ilikuwa shilingi 3074. Kwa mwezi Agosti bei itakuwa shilingi 3259, imeongezeka kwa shilingi 185 ambayo ni sawa na asilimia 6.02. Bei ya mafuta ya taa kwa mwezi Julai ilikuwa shilingi 3200 na kwa mwezi Agosti itaendelea hiyo hiyo shilingi 3200. Kwa upande wa mafuta ya ndege, bei ya mwezi Julai ilikuwa shilingi 2809. Kwa mwezi Agosti bei itakuwa shilingi 2843, imeongezeka kwa shilingi 34 ambayo ni sawa na asilimia 1.21. Ndugu waandishi wa habari, naomba kurudia bei kwa mwezi Agosti itakuwa kama ifuatavyo. Petroli itakuwa shilingi 3062, dizeli itakuwa shilingi 3259, mafuta ya taa itakuwa shilingi 3200 itaendelea. Lakini kwa upande wa mafuta ya ndege bei itakuwa shilingi 2843. Sababu za kupungua kwa bei ya petroli ni sababu kubwa hasa ni kupungua kwa bei hii katika soko, bei ya bidhaa hii katika soko la dunia. Lakini sababu iliyofanya kuongezeka kwa bei za bidhaa za dizeli pamoja na mafuta ya ndege ni kuongezeka kwa bei za bidhaa hizi katika soko la dunia vile vile, ikichochewa na gharama za uagizaji na uingizaji mpaka kufika Zanzibar, lakini pamoja na gharama za fedha za kigeni na kubadilishana kwake na shilingi za Kitanzania. Ndugu waandishi wa habari, kama ilivyoada, mamlaka inaendelea kuomba wananchi kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta na kudai risiti za kielektroniki kila wanaponunua. Na tumekuwa tunasisitiza kila wanapopata changamoto wawe wanatutafuta kwa ajili ya kuwasaidia. Na kutokana na uharaka wa masuala yanayojitokeza kwenye masuala ya mafuta, huwa tunahamasisha wananchi wawe wanayaleta kwa haraka, kwa sababu tunafahamu bidhaa hii inauzwa kwenye vituo na inamaliza ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo anapopata mtu changamoto, ni busara akarudi kwenye kituo akiona hajasaidiwa ama changamoto yake haijatatuliwa, akaiwasilisha kwetu kwa haraka ili tuweze kumsaidia. Sababu unapoiwasilisha kwa haraka, ina maana unatupa sisi muda na nafasi ya kwenda kulifuatilia mafuta yale uliyouziwa yakiwa bado yapo kituoni. Lakini unapochukua muda mrefu kuwasilisha kwetu, ina maana hata tutakapokwenda kujiridhisha tunaweza tukakuta si mafuta yale tena, yapo mafuta mengine, na pengine usiweze kupatiwa haki yako. Lakini pia tunaomba kuwakumbusha wananchi kwa kutumia fursa hii kuwa mamlaka inadhibiti huduma za maji na nishati, na kwenye nishati tunadhibiti sio mafuta pekee, lakini pia gesi na umeme. Kwa hiyo tunaomba kutumia fursa hii pia kuwahimiza wananchi wanaopata changamoto kwenye maeneo hayo, kwanza waanze kupeleka changamoto zao kwenye Kwa watoa huduma, kama ni swala la maji wapeleke ZAWA, kama ni la umeme wapeleke ZECO, na masuala ya gesi na mafuta wapeleke kwa wale watoa huduma wao. Lakini yanaposhindwa kupatiwa ufumbuzi kule au yanapochelewa au asiporidhika yule ambaye amewasilisha lalamiko lake au changamoto, tunaomba atupatie ili tuweze kulifuatilia. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha. Kama kutakuwa kuna maswala,